Vera Mora, KTN.
Now, former DP Rigathi Gachagua has once again encountered a hostile atmosphere after police lobbed tear gas and fired live bullets at a Thanksgiving service in Shamata, Nyandarua County. Gachagua, who has turned to be a fierce critic of the Kenya Kwanza administration, has condemned the incident, saying that it is a strategy by the government to silence those who are opposed to its policies. Clement Masombo with his report.
What had started as a peaceful event for the better part of the day turned chaotic moments after politicians took to the podium. It was Nyandarua Senator John Methu's turn to address the crowd when a canister was thrown to the podium.
Ulisema unataka kututafutia gari yetu ya kwenda harusi, kwa sababu tuliingia kwa harusi ya mwingine, gari ya harusi ya mwingine. Sisi watu ya Nyandarua tunataka tukwambie.
Former Deputy President Rigathi Gachagua condemned the actions by police officers after tear gas canister was thrown to the podium during a Thanksgiving service at Shamata in Nyandarua County.
Huwezi kutawala wa Kenya kwa uongozi wa mabavu. You cannot govern people by force. And you cannot force them to do what you want. Mutaongea na hao wa Kenya, mjue nini imewakasirisha, you address that problem.
However, the angry crowd turned against the officers who were manning the venue, forcing them to fire live bullets as they left the venue. Following the unfortunate turn of events, leaders have come out to condemn the incident, accusing the government of using the National Police Service to deny other Kenyans their right and freedom to assemble.
Hata mkiharibu mikutano, hata mkituma vijana wakuja na mapanga, hata mkikuja na tear gas, hii watu yote walitoka kwa UDA. Wangapi walitoka kwa UDA? Sasa inakuwa ni wakati mnapoteza. Ni wakati mnapoteza. Sisi tuko na kazi ya barabara hapa imesimama. Sisi nao viongozi ya kina Methu na wengine wale ambaye ni wazalendo, tutaendelea kupigania hizi barabara.
Warushe tear gas, wafanye vile watafanya. Hakuna mtu atatuzuia kufuata Riggy G na kusimama kama watu ambao wanajua umuhimu wa. Jambo la pili,
Tunajiuliza maswali, watoto wetu wanashikwa na kuuawa, tear gas inarushiwa naibu wa rais wa pili, hawana heshima. Haya ni mambo ambayo tuliyaona miaka 30 iliyopita wakati wa Moi.
This is the second time Gachagua is clashing with the administration. Last month, while attending a funeral service in Limuru, goons attacked mourners and caused damage to properties, which saw his allies questioned by the DCI for allegedly planning the attack. This even as Gachagua continues to rally Mount Kenya region to support his political party, which he says will be ready for the launch in January 2025. Clement Masombo, KTN.
Thank you, Masombo, for